Ni kama fani, taaluma, lakini basi tutajifunza hasa katika swala zima la kanisa. Tunafahamu kwamba serikali zote, dini zote na mahali pote, makundi ya watu lazima wanajichagulia au waliochaguliwa katika jamii wanakuwa na watu wanaowaongoza, lakini uongozi ni zile taratibu ambazo zinaandaliwa kwenye hao watu. Kwa hiyo tunaposema uongozi ndio unaoweka watu pamoja, kuwafanya wawe waishi kwa pamoja na kwa utaratibu mzuri. Kwa mfano kwenye kambi hapa tuna uongozi, ndio maana unaona tumekaa wote hivi. Tuna uongozi kabisa, taratibu ambazo zimewekwa vizuri, taratibu ziendeje, kukiwa na shida unamuona nani? Uongozi ule utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo mtu akikuuliza uongozi ni nini, kuna majibu mengi, lakini tunasema uongozi ni mfumo, utaratibu, kawaida au sheria zilizowekwa kuwafanya walizojipangia watu ili waweze kuzifuata. Taratibu zile ambazo watu wamepanga, wamejiwekea wao wenyewe ili waweze kuzifuata. Na kwenye